Atakayesimama pale kwa mlango, nina imani ni mwalimu wa Sunday School, mwalimu wa Sunday School na kijana yetu ambaye anachukua video live. Bwana Yesu apewe sifa. Na wengine nahitaji mnipe tu masikio. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuwa nikichambua kitu, ukiona nimekaa chini na simu ama niko na vitabu, there is something that I'm trying to find out. Sema amen. Kuna kitu najaribu kutafuta katika ulimwengu ambao tupo ndani na nikaulete katika ulimwengu ambao tupo sasa. Sema amen.
Amen.
Naomba yule mtu anajisikia anataka kwenda kujisaidia aende sasa, kwa sababu injili hii nahitaji kila mmoja akaweze kuipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nikiangalia kitu ambacho kinaitwa security. Security. What is the meaning of security? Eh? Maana ya security ni nini? Not secure, but security. Eh? Kwa Kiswahili inaitwa namna gani? Ulinzi. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Kokoi, oh, wacha aende kwa sababu nataka arudi. Eh? Bwana Yesu apewe sifa. The system is designed to provide maximum security. Sema amen. Kwa Kiswahili tunaita namna gani? Hali ya kuwa huru kutokana na hatari ama tishio. Sema amen. Ama nimeitranslate vibaya? Bwana Yesu apewe sifa. System kwa lugha ya Kiswahili inaitwa mfumo. Mfumo umeundwa ili kutoa usalama wa juu dhidi ya umwagikaji au sumu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutengeneze, we have to generate a system that will make sure we are out of danger or threats. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutafute mbinu ama tuunde mfumo ama njia mwafaka ya kuhakikisha ya kwamba tupo salama kwa wale watu waovu ama watu wabaya. Sema amen. And that's why utapata ya kwamba in Christians lazima tuambie mtu ya kwamba ulipotoka nyumbani ukakuja Nairobi, umekuja kutafuta pesa, si ni kweli? Semezane tu kweli, twende tu in short. Sitaki nikwambie utaanza kusema ya kwamba tumekuja, watu mlikuja kutafuta pesa, si ni kweli? Sema amen. Na ukitoka nyumbani unakuja na paper bag, unarudi kama unafanya nini? Morini, fanyie namna hivi. Sema amen. Kigame namna hivi, si ndio? Haleluya. Ulitoka kama umeomba fare, lakini unaporudi uende petrol station na uambie fill tank, na unaangalia mbele namna hivi. Unajua kuna wengine lazima wachunguze kabisa ni lita ngapi ameweka, kweli ameweka 200. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. So in Christian spiritual way, we have to find out the system ambayo ita make sure hata kama ni kazi ambayo umepata, it is well secured. Hata kama ni biashara, it is well secured. Sema amen. Aha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine hata mnakujanga mnabahatika mnapata ndoa, si ni kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni ndoa, that's why I'm here, I'm trying to speak to the congregation. Nikisema ya kwamba you have to find a way to make sure you generate a system that will make sure your ndoa it is well secured. Hello? Ama nimeharibu? I'm going to take a short period. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ya kwamba juzi tumekuwa katika kuchambua na kuchakalika katika mtandao, tukasema ya kwamba why should we remove a sacrifice? Sema amen. Kwa nini tutoe sacrifice? Sema amen. Because you know sometimes unapata ya kwamba wakati hauko umeweka security, lazima kuna vitu ambavyo vitakuja kujigenerate. Sema amen. Na vikisha kugenerate, lazima you find a way you make sure that vile vitu ambavyo vimeharibika you have recovered. Ndio maana Joeli anasema ya kwamba ndipo mtakaporejesha vile vitu vyote vilivyofanya nini? Potea. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. And in a Christian way, katika ulimwengu wa roho ama wa Ukristo, lazima tutoe kafara ambaye itahakikisha kwamba mali ambayo iliyoliwa na watu wabaya na wachawi na washirikina na washipula masaida, lazima tu make sure kwamba mali hiyo yote imefanya nini? Nashukuru ndugu alianza na injili mzuri sana asubuhi. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Ibukana libole haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima utafute mbinu ama you generate your system. Sema amen. Your system in Christianity way, lazima uweke kiwango fulani. Najua kwamba hata ukitoa shilingi 5,000, sema tu kweli, unaniona sema kama mkono juu. Hello? Lazima you have to generate a way to make sure everything that you are doing, kila kitu ambacho unakifanya ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara, ndani ya kazi, it is well secured. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unachukua nini? Nini hiyo? Ngoja, hii ni tips. Bado sitaingia kwa injili, na injili utachukua muda not less than 15 minutes. Unachukua nini? Wacha nikuambie, wale watu ambao wanapuuza hii, wale watu wanapuuza
Amejifunika zaidi, lakini nilipokuwa hapa kokesha, niliona vijana wametoka mpaka wamepaka na tisha na amelala. Baridi iko, lakini saa 9 wangapi walikuwa kwa kesha? Kesha tulifunga saa ngapi? Saa 11 na injili ilikuwa bado washenya sana.
Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana it is very powerful. Very powerful. Watu hawakuchoka, but the person ambaye hatoi fungu la kumi ndio maana wananyola la bushiru. Let me just be frank. Sema amen. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Ati unga imepanda, unga imepanda na kuna mtu amelalisha bando tatu kwa nyumba. Halo? Huyu jamaa bado anaenda Tanzania, anaenda Uganda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. We have to generate a way that we can create a system ambayo itatengeneza maisha yetu haitakuwa ya kuomboleza. And that's why before we make this church, niliambia Mama Rachel ambaye ako mahali pale, nikamwambia lazima tupige magoti. Kanisa ambalo nataka tuliongoze halitakuwa kanisa la umasikini, halitakuwa la kanisa la mateso, halitakuwa kanisa la kulia, bado abala Ile mitoka, na tutaambia Bwana ya kwamba hatutengenezee parking mahali ambapo tutaweka magari zetu. Sema amen.
Mahali tutaweka nini? Kanuni pikipiki. Hata ukiona baiskeli kuta uende
Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini roho ya kulia, tuambie Bwana ya kwamba it is not our portion.
Wewe wachanga kubembeleza useme kwamba chifa asiwa sana. Tena kubembeleza.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. We must find a way tuambie roho ya kwamba hata kama dunia serikali imepandisha unga, sisi hatutalala na njaa. Hata kama sukari imepanda, sisi hatutalala na njaa. Hata wakiweka lockdown, lazima magari tununue, lazima magari tununue, lazima magari tununue. Sema amen.
Yes. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. The security of Christians, we are fighting against anti-Christians. Nimesema namna gani kwa Kiswahili? Ama imefloat.
Bwana Yesu apewe sifa.
MD una translate. Unajua hawa watu wanataka kutranslate mama mboga kwa hapo.
Bwana Yesu apewe sifa. Katika Ukristo lazima tupigane na wale watu ambao wanaopiga ambao wako wapinga Kristo. Sema amen. Na wapinga Kristo ni wale ambao wanabeba hirizi. Mundu alimwibuka.
Siku moja nataka wewe huma usuba usule usubira wenze.
Sema amen. Huma usuba bubira usubira huize. Wacha mimi nikakufe nikajua kwamba jiwe kuu limeangamia. Mimi nataka nikuambia, nikapiga magoti nikaambia Bwana ya kwamba sitaongoza kanisa ambalo ni masikini.
Amen. Not talking to someone. Hallelujah.
Sinina libukana lilina inzala tawe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikisema nahitaji unga bado moja.
How long will I take? Unaanza kutafakari. Sitishi, unajua pressure na Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu kana nibone haleluya. Kanisa liseme imani. Hatutaongoza kanisa linalotembea ndani ya umasikini. Lazima tuambie umasikini sisi tulikataa. Iwepo Isaya alisema ya kwamba na alaaniwe masikini, na sisi tunasema kwa pumzi ya midomo tutakemea umasikini. Na mimi nasema ndani ya kanisa mambo ya kulia unga haitakuwa mahali hapa, mambo ya kulia sukari haitakuwa mahali hapa, mambo ya kulia unga haitakuwa mahali hapa. Somebody to shout amen.
Tunapigana na wapinga Kristo. Fungua nami Ezekia. Ezekia akiwa ni mwana wa Buzi. Sema ina. Na anaandika kitabu cha Ezekia for a professor. Sema professor.
For a professor katika mji wa Babiloni. Sema amen. Mji ambao uliokuwa umeharibika. Sema amen. And the prophecy of Ezekia ulikuja dhidi ya wale watu wanaitwa Antichristians. And today mimi kama mitume wa Injili I'm here kwa sababu ya wapinga Kristo, kwa sababu bandu balina inzala, bandu balina busi. Mimi niwaambie kwamba it is not our portion. Sema amen.
Ezekia 13
Mstari wa 17. Haraka haraka, sababu niko na muda mfupi sana. Ezekia 13 kuanzia mstari wa 17. Nataka utasome mistari miwili alafu tuende mstari wa 20.
Tasoma kwa imani.
Sikiza, tega sikio.
Na wewe mwanadamu,
Mwalimu wa Sunday school, tega sikio. Yes.
Na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, katabiri juu yao. 18. Useme, Bwana Asema hivi.
Ezekia akasema ya kwamba ewe mwanadamu, kaza uso wako kwa binti za wanadamu, wale ambao wanaotabiri wao wenyewe ya kwamba mafuta itafika 200. Unawaambia kwamba wewe ndio unaongea, lakini hata ukizungumza gari langu sitaweke kwa mawe, lazima litatembea. Hata ukisema spare itaongeza bei, gari langu halitaenda kwa mawe, lazima litaendesha. Watoto wangu hawatalia na njaa, lazima watakula. Hata ufikishe 800, I have to eat. Hata ufikishe 1000, I have to eat. Am I talking to someone? Maana leo Hezekia akazungumza akasema, tabiri juu yao, ongea juu yao, zungumza juu yao.
Mbona usizungumze juu ya unga? Juu linatamani kwa kila mtu anataka machozi. Sema ishindwe.
Useme, Bwana Mungu asema hivi.
Bwana asema nini?
Ole wao
Ole wao.
washonao hirizi
Sikia, sikia.
I told you that the security, it is about securing someone, to make someone to be free. Sema ina kutengeneza mtu akuwe free ama uhuru. Sema ina mahali hapa Ezekia anazungumza kwa ajili ya security. Security hii ni kwa ajili ya Wakristo. Sema ina sijui kama unanisikia. Kwa ajili ya Wakristo wale ambao wanaitwa kesha vitabu. Amen. Kusema kesha ukuji, lakini traveling to Western inaenda usiku wa manane. Sema sio mimi. Ni kweli. Na if you see this person akifika hata saa 6 za usiku, amechukua pale mrefu kama hiyo, anaitoa kwa hiyo holder. Sasa amewekelea ndani, inaenda na yaani huwa no, huyu mtu ni muoga. You can be afraid kuja kwa kesha mahali watu wako. Kwani usiku wa manane ukishukishwa pale Kiboroa utatembea? Ado, ukishukishwa pale Chimalavandu pale street city, mama amesema utaenda kweli? Unaniambia tu hautaenda, lakini wewe unashukaga tu. Sema ishindwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana Ezekia anazungumza akasema ya kwamba tabiri juu ya wale watu wanaozungumza. You know how many words? Leo nimetembea na huyu mwanadada akaniambia, chifu, ukijua mambo tunaongelewa. Halo, ukijua mambo tunaongelewa, akikana haiendi mahali anaisha. Sema amen.
Ezekia akasema ya kwamba enda utabiri juu yao wale watu wanaotabiri kwa vinywa vyao ya kwamba utaanguka. Mi nataka nikwambie leo, we are going to put the security of Christ ndani ya mioyo zao. We are going to put the security. Tuambie Bwana ya kwamba halibandoka itatoka tawe halibaka itandokera humba, hata wasube busula haitanipata, hata wasube buhinde haitanipata, hata wasube bubira bunyola tawe bunyola mba bunyola mba, sema amen.
Yes. Atikana jidanganya na gari hatitaabudu tawe hata kama nimetoka chini siku moja tena jana nipita miaka nikakuwa anachukua video pale kuanzia Monday ameshinda kwa magari zangu tu anachukua chukua tu. Mwingine ananiambia chifu na kwako na siku kwa pale ulienda wapi? Wakati nilimwambia gari zimeharibika, sema na utaweza saa hizi tena? Nikamwambia wewe ushindwe.
Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nimetambua ya kwamba hata supea ikitoka hiyo ime worn out. I have to put something new ndani ya ulimwengu wa roho. Weka kitu kipya, weka kitu kipya, wacha kila kizee, maana lazima leo Bwana Nyasaye, nimesimama upya mbele zako waliotabiri ndani ya maisha yangu. Mimi nilikuwa masikini, mimi si poverty. The poverty is not my portion. The poverty is not my portion. I speak to congregation today. I'm telling you, poverty is not your portion. Sema amen.
Useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono,
Sikia. Mtu anakuongeleshea jambo, anakudanganya nimeota. Kumbe wakati amenyemelea kwa nyumba yako asubuhi, amekuja na madawa amemwaga mahali pale. Hii naona tu hata ni kama hamutakaa. Sema ishindwe. Hamutakaa, utakaa naye. Halo. Halo. Naona tu ni kama hata huendi mahali. Sioni. Anaongea hivyo kwa sababu amejikulishia. Mimi akijikulishia chake najikulishia cha roho. Amen. Akikula chake na mimi nakula cha. Sema imani. Sema inaitwa red and white, black and white match. Christianity worship. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu kana ni wale haleluya. Siku moja wakaniambia kwamba sitakaa na treasurer. Amen. Sitakaa na nani? Na treasurer. Hati huyu mundu huyu unyana naye tawe. Utoli sijui sijui sijui. Hati nini nini. Nikaambia kwamba hiyo ni yenyu. Maana yule lazima ataweka hazina yangu, na hazina yangu ikiwekwa salama, najua Mungu amechapa muhuri. Ukiangalia kwa mkono ako na pete, lakini yule ambaye aliyezungumza ameongeza saizi ako na wangapi? Nani amekai? Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaotabiri kwa vinywa vyao, Ezekia akasema wanaotabiri kwa vinywa vyao. Unajifanya na haka kazi, hautaenda mbali. Anatabiri kwa kinywa chake, lakini cha Bwana akikupatia siku tatu, wewe mwambie kwamba kabla ya jioni. Ile shida yenu tu mnakuanga waoga. Sema hiyo ni Hezekia.
wawekao leso juu ya vichwa vyao kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenyu wenyewe?
Unasikia? Ngoja kwanza. Mtaziwinda roho za watu. Unajua napenda mtu mwenye amesimama katika Ukristo thabiti. Sema amen. Hata kama nisipoomba, silaha ambayo niko nayo inafanya kazi. Sema amen. Hadithi njia kanisa tawe, niko njiani kwenda drive, silaha niko nayo ya Ukristo thabiti inafanya kazi. Sema amen. Wale wanaenda asubuhi saa 11 ili kwamba wapiga magoti. Baba wanahanu walango akisori kana vaanga hizi viatu kuanzia leo katakuwa maskini hadi ya kile sokoro. Na mimi hapa sishughuliki, niko tu njiani. Yesu wa Nyanza. Hata ile mambo yako kusema vumilia, sisi hatuvumiliani. Yesu wa Nyanza. Karungarikobi. Osa. Yesu wa mami. Ukisimama namna hivi wakileta kasoda unachukua unarusha pale, hata huna haja ya kukunywa, unachukua tu, anauza 70 lakini wewe unampatia 100, unarusha wapi? Pale. Kama maswiti zinapita uhumbaramu mtadina ulasa yaho, halafu unachukua 200 unampatia ukifanya nini? Ukienda, kwa sababu the security ya Bwana. Sema amen. Mundu yemeye yasi kama anapiga tu magoti akiwa anakuombea mabaya, yeye analia na njaa akisema ushindwe na iwe hata uvai koti. Hebu angalia Morini hapo na sweta kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu ambao waliosimama imara ndani ya Ukristo, hata ukitabiri mabaya hayatawapata, hata ukitabiri umasikini hautawapata. Nami nakuambia leo kama mitume wa Injili wa mahali hapa, nakuambia waliotabiri mabaya hayatakupata, waliotabiri maovu hayatakupata, waliotabiri maafa itaenda kwao, utaenda kukula pilau, lakini wewe utatembea vyema. Nataka nikwambie, say Jesus, sema Jesus, sema Jesus, sema Jesus, you are my security. Sema you are my security. Sema you are my security. Waliotabiri, sema waliotabiri kinyume na maisha yangu ya kwamba niangamie, wataangamia wao, wataangamia wao. Sema yeah. Bwana asema, mnapenda mimi ninahubiri Injili. Ati mbini mtoka nimewape yetamona alutaukasta unangojea kisali utaongojea Bwana.
Ngojea we, nitaenda pale. Wapi ase? Ameenda wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukingojea kwa nyumba kazi yangu ikiharibika, nitaenda niambie treasurer maji imechemuka. Treasurer ananiambia timuipa. Ninaenda kwa bafu mara moja nikioga, hiyo ni saa 6 na mimi natoka mara moja, ninaangalia jamaa na mlevi, kila mmoja ako sawa. Ifikapo saa 8 nimerudi kwa nyumba. Ati sinikwambia itaharibika, sinikwambia haitaharibika. This person is more secured.
Sema Bwana Yesu, I am more secured. Mimi nakwambia, if me I'm secured, even you, you are secured. Nataka nikwambie kama niko secured, even you, you are secured. Nataka mtu ambaye atakayekubali ya kwamba Jesus is my security.
Hey, malizia twende.
20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha
Mimi niko kinyume na hirizi ambazo mumezibeba. Mimi niko kinyume na ile ushirikina ambao umebeba. Nikaenda Vyukingi, hanuchile Mombasa, niteni Nairobi, nitaenda Lodwar, nitaenda Turkana, lakini wewe enda Mombasa. Unapozibeba ukifika Malindi,
Halo, mimi nakuambia haya maneno nazungumza juu yako, si juu yangu. Biblia inasema ya kwamba mtakaponipokea, mmepokea yule aliyenituma. Sema amen. Unajua kuna nani mwenye hajatoka? Mwambie chochote.
Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nazungumza katika ibada ya Mukuru Assembly. Watu wanalia wakisema, wakati ulipatia huyu chief, sasa Mukuru hii itaanguka. Nakwambia haitaanguka, wao ndio wataanguka. Lakini ukana Nyasaye, lazima nitaenda mbele. Hata wapige magoti, wachinje ng'ombe, wachinje kondoo, wachinje mbuzi, wachinje nyoka, kanisa litaangamia, washirika wataangamia, watasimama imara, maana Biblia inasema wamejengwa juu ya mwamba. Sema Bwana Yesu, nimejengwa juu ya mwamba. Sema nimejengwa juu ya mwamba. Waliotabiri wakatabiri mabaya juu yangu, mchana wa leo yale walioyatabiri yatawarudia. Sema watawarudia. Sema yatawarudia. Sema return to the center. Sema return to the center. Sema return to the center. Hautazika. Amen. Kama ulizika mwaka jana, mwaka huu utaishi. Hata yule ambaye amegonjeka kwa hii injili ya upako ya Ezekia hazitahuona, hadi hospitali hazitahuona. Yule amelala anaenda kupona, yule amelala leo atapona kwa injili peke yake watapona. Sema enda, beba mikono yako juu, sema watapona, sema watapona, sema watapona, sema watapona, sema shida.
Yes.
Tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege.
Oh, kama ndege
Nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile zinazoshinda kama ndege.
kwa nguvu. Hey. Shika pila. Shika pila. Shika pila. Usianze kuzungumza. Shika pila. Eh? Pila pila mama. Usinashika pila. Sema amen. Ambao waliokukalia. Wewe kataa si kushika na mimi najua niko na matatizo hata kuniliko. Shika pila. Sema amen. Wale ambao walio sema nika sio mimi wewe waliokukalia sio. Sema walionikalia.
Nimewakamata sasa. Sema nimewakamata sasa. Walitabiri kwa boma letu, wakasema ya kwamba sitaolewa, wakasema ya kwamba sitaoa, wakasema ya kwamba sitaenda mbele. Saizi wametambua kazi yangu iliharibika, wakasema korona ilimaliza. Mimi siongei juu ya korona, nimeshika pila zao. Sema nimeshika pila zao walionitabiria mabaya, nimeshika pila zao walionitabiria maafa, Nimeshika pila zao walionitabiria magonjwa, nimeshika pila zao walionitabiria ajali, nimeshika pila zao walionitabiria magonjwa, nimeshika pila zao, sema nimeshika pila zao. Haya kamata sasa, haya kamata sasa, haya kamata sasa, haya kamata sasa, tingiza zile pila, tingiza zile pila, tingiza, tingiza, tingiza ukuta za magonjwa, pila za magonjwa, tingiza sasa, tingiza sasa, pila za magonjwa, pila za ajali, pila za ushirikina, pila za mateso, pila za umasikini, pila za kilio. Kamata sasa, kamata sasa, kamata sasa, kamata sasa, angusha, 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 sema Jesus.
Yes. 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 Hawalishi mama yangu. Simama mahali penye. Oh, naona mtu mahali akiwa anaangamia, mtu ambaye ameteseka kwa muda mrefu, mtu ambaye hana amani. Sasa pila hizi tumezishika. Ezekia aliandika kitabu hiki akitambua siku ya leo, tarehe hii ya leo, tarehe ni 9 ama ni 7, tarehe 10 mitume wa Injili atasimama, atazungumzia kwa haya maneno. Mimi nataka nikwambie leo, waliotabiri katika maisha yako, uambie Bwana asema. Sema Bwana asema. Sema Bwana asema. Sema Bwana asema. Oh, sema Bwana asema.
Bwana
Kuona mbozo wachota tawe. Sema Bwana asema. Oh, wewe umeumia, umeteseka zaidi, lakini bado unabishana.
Sema Bwana asema. Sema Bwana asema. Hata wakitabiri kwa watoto wangu ya kwamba wasisome, wataenda Alliance. Sema wataenda Alliance. Sema wataenda Alliance. Sema wataenda Moi's Angiroi. Sema wataenda Moi's Angiroi. Sema wataenda International. Sema wataenda KU. Sema wataenda Multimedia. Sema bana basome. Sema bana basome. Yale walionitabiria, walionitabiria, yaliyonitabiria, walionitabiria, watakunywa wao, watakunywa wao, watakunywa wao, watakunywa wao. Sema Jesus.
21. Na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Unajua, pale tukulevi. Nampenda Bwana Yesu. Penda.
Nampenda Bwana, nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana,
Songa mbele Nyasaye. Oh. Nampenda Bwana Yesu.
nampenda Bwana,
Nampenda Bwana Yesu.
nampenda Bwana,
Nampenda Bwana Yesu.
nampenda Bwana, nampenda Bwana Yesu,
Nampenda. Nampenda Bwana Yesu.
nampenda Bwana, nampenda
Ai, twende kwa umoja, kwa umoja, upande mmoja namna hivi, namna hivi.
Bwana,
Nampenda Bwana Yesu.
Maana alikufa msalabani, akasema watakunywa wao.
Nampenda Bwana Yesu.
Bwana, Bwana Yesu, mpenda Bwana,
Nampenda Bwana Yesu.
mpenda Bwana,
Hey! Waliotabiri mabaya, waliotabiri mabaya.
Yesu, mpenda Bwana,
Nampenda Bwana Yesu.
mpenda Bwana,
Hati ya utazaa na kuambia leo mimba utaipata. Hey!
Bwana,
Nampenda Bwana Yesu.
mpenda Bwana,
Bwana Yesu. Bwana. Nampenda Bwana Yesu.
mpenda Bwana, mpenda Bwana, mpenda Bwana,
Baba, Bwana Yesu. Kweli nampenda Bwana Yesu.
mpenda Bwana, mpenda
Hiyo ni maombi tosha, hiyo ni maombi tosha, zaidi ya maombi.
Nampenda Bwana.
Bwana,
Kweli nampenda Bwana Yesu.
Mpenda Bwana,
Hiyo ni maombi unaomba sasa.
mpenda Bwana, nampenda Bwana,
Yesu nampenda Bwana. Nampenda Bwana Yesu.
mpenda Bwana, mpenda Bwana, nampenda Bwana,
Yesu nampenda. Nampenda Bwana Yesu.
mpenda Bwana,
Sifa kwa Bwana. Penda Bwana Yesu.
nampenda Bwana,
Nampenda Bwana Yesu.
Yesu, nampenda Bwana, mpenda
Hiyo ni maombi tosha, usingoje maombi. Nampenda Bwana Yesu. Mimi
Oh,
Baba nampenda Bwana Yesu.
mpenda Bwana,
Yesu nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana Yesu.
mpenda Bwana,
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
mpenda Bwana,
Yesu nampenda Bwana Yesu.
mpenda Bwana, mpenda Bwana, nampenda
Bwana Yesu na Bwana Yesu nampenda Bwana Yesu. Imba kwa sauti, maana Baba anasikia, Yesu anasikia.
mpenda Bwana,
Yesu nampenda Bwana Yesu.
mpenda
Roho ya umasikini haina mamlaka leo. Yesu nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana Yesu.
Bwana, mpenda Bwana,
Baba,
Bwana.
my. Ori makatori usiki. Sikia maandiko napoenda kuomba. Hiyo imetosha. Ni sifa kwa Bwana.
Isaia 49 mstari mdogo wa 26. Neno la Bwana linasema, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao waletewe kwa kinywa, nao watalewa kwa kinywa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya.
Nitawalisha nyama. Nao ngoja, nao. Asante. Inaitwa return to the center. Return to the center. Kaniombe. Simama tu mahali penye ulipo, si lazima usonge mbele. Penye sare. Wimbo ilikuwa ni kutafakari, ukiambia Mungu ya kwamba ukathibitisha kwamba unampenda nani? Nyasaye. Baba, jioni iliyo njema mbele zako tumeshuka Bwana. Sisi ni wenye dhambi, hatufai kulitaja jina lako. Kanisa kwa ujumla imekubali ya kwamba inakupenda, kwa maana wengi waliwindwa kama ndege. Maisha yao Bwana inakaa kama ndege, akiishi hapa, kesho ako mahali pengine. Hata ukimuuliza unaishi wapi, hataweza kukuambia. Baba, sio kwa mapenzi yake, sio kwa mapenzi yake. Mimi mitume ambao ulinituma ndani ya ibada hii Baba, nikatabiri kama vile alivyotabiri. Nazungumza juu yao. Yesu kaponye maisha yao, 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 kaponye ndoa zao, ponya biashara yao. Baba, wako katika hatarini. Tumetambua kwamba the security inatoka kwako, ulinzi unatoka kwako, na wewe ndio foreman wa security, wewe ni director wa security. Baba, simama imara Bwana, tutumie walinzi bora ndani ya maisha yetu, ndani ya biashara zetu, ndani ya nyumba zetu, ndani ya boma zetu. Baba, ulitabiri ndani ya maisha yetu, wakaleta irizi. Wengine wamekaa kwa muda mrefu pasipo kuoa, wengine wamekaa muda mrefu pasipo kuoleka. Mimi nimezungumza sasa katika kitabu cha Ezekia alipoleta unabii, nami naleta unabii katikati ya ibada hii, naleta unabii ndani ya maisha yao, naleta unabii ndani ya ndoa zao, naleta unabii ndani ya kazi zao. Yesu akumbuke, Roho akumbuke, Roho akumbuke, Yesu akumbuke, Roho akumbuke, Yesu akumbuke, katika jina la Yesu Kristo. Aya. Send the security ndani ya ile kazi. Tuma ulinzi Baba ndani ya ile kazi, tuma ulinzi Ribasuka ndani ya kazi ile, tuma ulinzi Bwana ndani ya maisha yale, tuma ulinzi Yesu, tuma askari, tuma askari, tuma Baba, tuma Baba, tuma Jehova, tuma Mfalme, tuma Yesu, tuma Baba, tuma Baba. Waliandikiwa barua za kufutwa kazi, tuma Yesu, tuma Baba, tuma Baba, tuma Baba.
Biashara ile isiharibike,
Kazi ile isiharibike, kazi ile isiharibike. Hata kama ameingia kwa siku moja, hata ameingia kwa siku mbili, haijalishi, lakini nazungumza ndani ya unabii kwenye roho ya Ezekia nikisema isiharibike, maana umetengeneza ulinzi. Ulinzi wako watosha, ulinzi wako watosha, ulinzi wako watosha. Baba nena, Roho nena, Roho nena.
Hata kama ni mboga zilizoharibika zimekuwa ni yellow, acha zikanunuliwe, acha zikanunuliwe. Hata kama ni nyanya zimeharibika, zimekuwa matope, acha zikanunuliwe. I prophesy today. I prophesy my God. I prophesy my Jesus. I prophesy my God. I prophesy my victory. I prophesy my Savior. I prophesy Jesus. Wacha zikanunuliwe, wacha zikanunuliwe. Leta wateja, leta wateja. Roho ya umasikini sio posho lao, roho ya mahangaiko sio posho lao. Hata kama umekataliwa, wewe unawakubali, wewe unawakubali,
Maana nimewakubali. Wewe wakubali, wewe wakubali, wewe wakubali,
maana unatosha. Yesu, simama imara. Tunasema ni asante, neno lako Bwana likathibitishe, maana wewe ni Jehova. Sijaomba Yesu kaniombe, kwa jina safi la Yesu Kristo naomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi ya uhai, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu maana anatosha. Nasema neema ya Bwana iwe pamoja nanyi mnapotoka mahali hapa. Ulinzi wa Yesu na Roho Mtakatifu ukawe pamoja nanyi. In Jesus name I pray.